Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulifundishwa mambo mengi sana na Mungu akaonekana kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua sisi tukiwa katika roho kuna vitu vingi tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ya kwamba huwa nasema hivi, kama ni kuomba, unakuta saa ile unaomba kusiwe na kitu ambacho kitarudisha nafsi yako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, labda unaomba simu iko on. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa angefaa akutumie pesa, saa ile message itaingia, nafsi yako haitaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile message itaingia, nafsi yako haitaendelea na maombi. Nafsi yako itaanza kusema ama ni yule jamaa amenitumia pesa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi badala iombe itasema labda yule jamaa amefanya nini? Amenitumia pesa yangu. Saa ile unaomba mtu amepiga simu, sasa nafsi yako itakwambia kuna mtu anapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafsi ikishakwambia kuna mtu anapiga simu, saa ile nakwambia wewe hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mdomo inatamka, lakini nafsi yako inakwambia kuna mtu anapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Huku unasema katika jina la Yesu, nafsi inasema na huyu ni nani ananitatiza na simu saa hii? Sasa unataka kuniambia uko mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kwa nini tunatatizika, hatuna msimamo katika neno la Mungu, ni kwa sababu mahali tulianzia palikuwa mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na miungu ambao wako na dharau kwa Mungu. Tulianza na miungu ambao waliweka maagano yao kando na maagano ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale maagano hayawezi yakakuruhusu wewe ukasonga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Isaya 28 kuanzia 14. Isaya 28 kuanzia 14.
Basi lisikieni neno la Bwana.
Hebu songa hapa mbele, nataka usome ukiwa hapa mbele kidogo. Nataka usome polepole maneno mawili mawili, matatu matatu, ili nataka kila mtu alielewe neno.
Basi lisikieni neno la Bwana,
Basi lisikieni neno la Bwana,
enyi watu wenye dharau,
enyi watu wenye dharau.
mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu.
Hebu anza vizuri, nataka uone vile mahali tulianzia sisi.
Basi lisikieni neno la Bwana,
Basi lisikieni neno la Bwana,
enyi watu wenye dharau,
enyi watu wenye dharau,
mnaowatawanya watu hawa walio ndani ya Yerusalemu,
mnaowatawala watu hao walio ndani ya Yerusalemu.
kwa sababu mmesema,
Kwa sababu mmesema, sikiza sasa,
tumefanya agano na mauti,
tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu.
tumepatana na kuzimu.
Pigo lifurikalo litakapopita,
Pigo lifurikalo litakalopita
halitatufikia sisi,
halitatufikia sisi,
kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio kwetu.
Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Kwa ajili ya hayo Bwana
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama,
Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa,
liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani,
jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
msingi ulio imara. Yeye aaminie atafanya haraka.
Yeye aaminie atafanya haraka.
Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni,
Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni,
na haki kuwa ndiyo timazi,
na haki kuwa ndiyo timanzi,
na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio
na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio ya maneno ya uongo,
la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujisitiri,
na maji yatabagarikisha mahali pa kujisitiri.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika.
Tena mapatano yenu
Tena mapatano yenu
mliopatana na kuzimu
mliopatana na kuzimu hayatasimama.
hayatasimama. Pigo lifurikalo
Pigo lifunikalo litakapopita,
litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa
ndipo nyinyi mtakapokanyagwa nalo.
nalo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ya kwamba hawa watu waliweka agano na mauti, na walipoweka agano na mauti wakategemea maneno ya uongo na wakayaamini ili wasije wakateswa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanajua ya kwamba shetani ndiyo anayetesa. Sasa kwa vile huyu ambaye anatesa, wacha tuagane na yeye ili pigo linapopita sisi tuwe sawa, tuwe tuko upande wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wao wenyewe waliweka agano na nini? Na mauti, wakisema ya kwamba lile pigo litakalokuja sisi hatutapatikana, sababu tumetegemea maneno ya uongo na tumeyaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndio unakuta kuna watu ambao wameweka agano na mauti, ndio maana wanasumbua katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mganga yeye ameweka agano na mauti, mchawi ameweka agano na mauti. Kwa hivyo hata shetani anapokuja, yeye ndiye anatumika kufanya mambo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye akitembea shambani, shetani atamwambia huyu mtu asivune. Bwana Yesu asifiwe. Kama akija kwa kuona ndoa watu wako na furaha, shetani atamwambia vuruga hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu amefanya agano na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na amejivika haki. Hata unasikia mtu anakuambia Mungu wako amefanya nini? Mimi nikifanya tu utaona kitu kitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameshafanya agano na nini? Na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe sasa, kama wewe agano lako ni kuzimu na mauti, sasa kile utakuwa ukiishi, hata ukisikia neno la Mungu utaona ni kama unapigiwa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtu akianza kueleza, hautampatia nafasi ili umsikilize. Wewe utakuwa na mambo yako yenye wewe umejiwekea wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa utajigamba kwa sababu uliangalia shamba la mtu likakauka, ukajiona uko na uwezo kwa sababu umeagana na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Na ndio unakuta kwa vile walikuwa wameagana na mauti, wanafanya mambo yao na makafara, na hata wewe ulipozaliwa ukazaliwa na hao hao ambao wameweka agano na mauti. Ndio maana sasa wewe katika kuokovu wako unakuta unang'ang'ana, sababu kwenu hakuna madhabahu na kutia nguvu ili wokovu uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu ambao walikuja wakaona ya kwamba hawa watu wameagana na mauti, kila mahali wako na irizi. Sasa yeye naye akaamua kuwatengenezea irizi. Bwana Yesu asifiwe.
Hirizi inafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hirizi inafanya kazi gani? Halo. Si watu wako na hirizi? Hirizi inafanya kazi gani? Hirizi inaponya. Wewe unasema na mtu ako na hirizi na yeye ni amepona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile unaenda kwa mganga, anajua ya kwamba huyu mtu hana imani, lazima akutengenezee nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile anakutengenezea imani, hawezi kuambia na mdomo mtupu, lazima ataenda aokote chochote, alafu aje akupatie, akwambie ukiamka asubuhi, chukua hii, fanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wazungu walipoingia wakakuta kila Mwafrika ako na hirizi, na wazungu wa missionary walipokuja nao wakaleta hirizi yao kwamba sasa huyu ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wenye walikuta kila mtu ako na nini? Ako na hirizi. Sasa ilibidi zile hirizi wabadilishe na msalaba wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alisema imani, unaamini kile kitu ambacho hakionekani. Sasa hao wazungu walileta zile vitu zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walileta vitu zinaonekana? Kwa sababu hiyo imani ndio waliikuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta ya kwamba kwa vile imani ndio wameikuta, ikabidi ili hawa watu wawekwe katika msingi wa kuabudu Mungu, wakaambiana ya kwamba ili hawa watu waabudu Mungu tuwatengenezee rozari. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukikaa nayo utazungusha ukisema Mungu nilinde, Mungu ni mkubwa, Mungu nilinde, Mungu ni mkubwa, Mungu nilinde, Mungu ni mkubwa. Ili wewe ukae katika mkao wa kuita neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikukuta na huo na hiyo imani. Kwa hiyo hiyo imani wakaona haiwezi toka kwako sababu umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile rozari walitengeneza ili kukukumbusha kufanya nini? Kuomba. Saa ile unazunguka sababu wewe unafanya kazi zako mpaka unasahau kuomba. Tumeelewana? Lakini kama uko na rozari pale, niko na rozari, ni masaa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile ile imani, kwa vile walikukuta nayo, ikabidi uendeleze kwa mfumo wa kumtukuza nani? Mungu. Lakini unafaa ufike mahali uanze kumwamini Mungu bila kushikilia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unajua rozari angekuwa ni Mungu, ungekufa ukiwa na rozari. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu ingekuwa ni kweli ni Yesu, ungegonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi tukiwa wagonjwa tunamuita Yesu, na wewe uko na Yesu wako shingoni. Sasa atakusaidia tu, hata sasa utamuita aje na ako hapo? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Utamuitaje na ako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa napenda wewe ukaweze kujua mambo ya roho. Ukishajua mambo ya roho, utajua kupigana vita za roho. Na ukitaka kujua msalaba haukusaidii, ebu ota ndoto alafu uangalie kama uko na msalaba shingoni. Uliza Mungu swali. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikiliza, nataka wewe mwenyewe uulize Mungu, je, huu msalaba ni wewe? Si uko na Yesu shingoni? Shika tu hivi. Uliza Mungu, nilipewa hii na nimeiamini. Je, nisije kuwa naamini kitu ambacho sicho? Je, huyu ni wewe?
Muulize kama wiki moja, ninaamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi lazima atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza tu swali, wacha kusema wewe unakataa. Usikatae chenye hujaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameamini ule msalaba, hata ukimshika ukikata ataanza kulia. Ukichukua ule msalaba ukitupa ataanza kulia, sababu ameamini ule msalaba ako na Yesu. Sasa naomba wewe ambaye umeamini msalaba kwamba uko na Yesu, hebu shika ule msalaba na uulize Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeamini wewe uliyeziumba mbingu na nchi, na nimewekwa katika hii imani, na nikishikilia huu msalaba ninaamini nimemshika Yesu. Je, Yesu ni wewe ama nimeshika kitu ambacho kisicho? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ukiomba hilo ombi kwa uaminifu, usiombe mambo mengi. Hata Yesu alisema Mafarisayo wanafikiria wakiomba maombi mengi ndio Mungu atasikia. Si ni alisema hivyo? Lakini wewe omba maombi ambayo yana mwelekeo. Sababu Mafarisayo walikuwa wanafundishana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mtu kuna vile anafaa kuomba akiendelea. Sasa kila mtu anaomba staili mo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ibada ya leo ni ya wafu, hata kama wewe hujakufa itabidi ufanye hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekufa. Halo. Hamjasikia ibada ya wafu? Ibada ya wafu sisi tunafanya matangani sababu kuna mtu amekufa tunazika. Lakini hapa kanisani sitakwambia oh, leo ni ibada ya wafu. Ibada ya wafu na wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakuja kabisa tunaenda kwa ibada ya wafu. Na wewe uko hai kabisa, wewe uko hai na unaenda kwa ibada ya wafu. Kwani akili yako iko wapi? Kama ibada ni ya wafu, wacha watu watoke makaburini waje kwa ibada. Wewe ambao uko hai, endelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo miujiza sisi tuone ibada ya wafu. Huyu alikufa mwaka gani? Mwaka ule ule. Huyu mwingine alikufa mwaka gani? Mwaka ule. Huyu mwingine alikufa mwaka gani? Mwaka ule. Kwa hiyo tunafanya ibada ya wafu. Na mwenye anafanya ibada ya wafu, kiongozi ni mfu ama ni yule ako hai? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ibada ya wafu, mimi nitaendaje kwa ibada ya wafu? Halo, mimi bado niko hai eti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wazungu walikuwa wanakumbuka hapa mjini kuna makaburi yanalindwa mpaka wa sasa, na watchman analipwa mshahara. Hamjui hilo eh? Watchman analinda makaburi. Nini taibiwa kwa kaburi? We, nini taibiwa kwa kaburi? Halo, we, mwizi ni gani? Mwizi yupi ataenda pale Taveta afukue kaburi aibe mwili? Nini taibiwa pale? Na pale unakuta kuna ibada ya wafu inafanyika pale, na wenye wanahubiri ni wale wako hai, wenye wanasikiliza ni wale wako hai. Waachie wafu ibada yao wafanyie kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua walikuta Waafrika kama wanakumbuka wale waliokufa. Na Waafrika wengi watu walikuwa wakifa wanawekwa pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa ukitaka kutendewa kitu unaenda pale kwa pango, unaambiwa hii kifufu ni ule babu alikuwa anaitwa, majina iko hapa imeandikwa, huyu mwingine majina yake, huyu mwingine majina yake. Sasa wewe unapofanya ibada unamuita kwa jina, naomba huko uliko uniangalie, mimi naenda mahali fulani. Na kwa vile hawa watu walikuwa wamefanya agano na mauti, na ndio maana ukienda kuolewa wanasema mababu fulani, tuende tutambike kwa mababu, kwa sababu wamefanya agano na mauti. Babu fulani fulani, linda msichana wetu akae kwa ndoa. Wanaongea na babu yupi, ako hai ama alikufa? Na ndio maana Biblia inasema wamefanya agano na mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa ndoa unaletewa watu waliokufa kwa sababu madhabahu ya kwenu walikuwa wameagana na waliokufa. Mtu alikuwa anaenda mlimani na mbuzi kutambika na mvua inanyesha kwa sababu anasema mababu wamesema. Wao mababu wako wapi? Siwaje hapa tuwaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao watu walikuwa wamefanya agano na mauti. Na ndio maana ndoa ikianza ya kienyeji, unaona wazee wanamwaga mwaga tu vitu chini, babu fulani chukua, babu wale wanatajwa, hakuna mwenye akwai hata mmoja. Wanaendelea kufanya agano na mauti, ndio ndoa idumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kuna watu bado wanafanya hivi. Ukimletea chai lazima mdomo wa kwanza aweke chini, aseme babu chukua. Saa ingine unaweza kosa kujua. Wewe utafikiria labda nzi ameanguka ndani anamimina ule nzi, lakini ako na maagano yake kwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na hata kuna saa utakuwa mgonjwa, utasikia wakisema babu aliyekufa amekataa. Kwa sababu hii familia ilikuwa inaweka agano na mauti. Kwa hiyo wanaambiwa babu amekataa. Yule babu naye ambiwa hayuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wale mababu walitoa masadaka, na walipotoa masadaka, sasa ile miungu, kwa vile familia ya kwenu iliweka agano na mauti, hata wewe upate pesa ngapi, ukitaka kufanya kitu kanisani cha kudumu hauwezi. Sababu wale mababu wanajua huyu akitoa hii atatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akitoa hii atafanya nini? Atatushinda. Sasa unapopata pesa, roho yako inakwambia hii inapeleka kanisani. Na kwa vile umepata Jumanne, halo, kwa vile umepata Jumanne, unasema hii utapeleka kanisani. Kitambo Jumanne mpaka Jumamosi ifike, ile pesa ya kanisani umekula. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa ya kanisani ufanya nini? Na hata vile imepotea hapo hapo kwa nyumba, huwezi eleza. Sababu ile miungu haitaki washinde kwa kutoa sadaka. Sababu sadaka ndiyo inafanya maombi inakuwa na nguvu. Sadaka ndiyo inafanya uchawi unakuwa na nguvu. Sadaka ndiyo inafanya uganga unakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mchawi ambaye amebebea lazima auwe mtoto wake, ndio uchawi wake ipandishwe kiwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na ndio maana sasa huyu aliyekufa, sasa unajua huyu anamuua mtoto wake na akiwa na maagano kwamba nataka nipandishwe kiwango, kwa hiyo yeye ameingia kuzimu direct. Halo. Naeleweka kama nimebaki peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona ukienda mahali kwa sherehe utasikia wakisema babu fulani, babu fulani, babu fulani. Wakianza kuongea watu ya wafu, waachie mkutano wao. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ati mababu unajua kuna vitu ambavyo wewe usipokuwa kiroho vitakuwa vinakufunga na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Vitakuwa vinakufunga na wewe hujui. Na ndio maana mimi niliambia bishop, nikamwambia kwamba unajua pesa haiwekeki. Mimi nikikutumia hata 100 wewe pokee. Sababu najua naweza pata 1000 leo niseme hii 100 ni ndogo, wacha niongeze ongezee ifike kama 500 hivi ndio nimtumie. Sasa badala ya kuongeza ninakula ile. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuongeza nafanya nini? Ninakula ile na baki sina. Sasa heri nipeleke itoke kwa mahesabu yangu. Lakini ikiwa kwa mfuko wangu, kwanza mtoto atakuja amepoteza kitabu, uambie kitabu nimepoteza. Inabidi sasa umpe ile. Hiyo ndio maroho inachukua hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amesema kabisa, nijaribuni katika Zaka ili na mimi nikemee alaye, si ndivyo? Kwa hivyo wewe unazuiliwa kutoa ili Mungu asikemee alaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ile miungu kwa vile waliweka agano na mauti, sasa ile miungu inakuzuia usipeleke sadaka kanisani, usije Mungu asije akawakemea. Bwana Yesu asifiwe. Si nitoe, Mungu anisaidie. Huu mfano naona hii hapo sijaeleweka vizuri. Mungu anisaidie. Ni kama tuseme kwa mfano, umeacha watoto nyumbani. Ulikuwa umeacha mboga yako nyumbani. Mboga yenye inazaliwa ni nyama tu. Ni masukuma na watoto hata hawakuli. Usukuma ukiwacha utaikuta jioni mtapika. Lakini nyama umepika nyama yako jana ukasema hii tutakula lunch. Sasa mtoto mmoja aibe kanyango kamoja aonekane na mtoto mwenzake, naenda kusema anashikwa, njoo hapa. Anakuja na wewe anaonjeshwa ili asiende kusema. Sasa unajua sasa ile anaenda kusema akikwambia si utatoa kiboko. Sasa huyu mwingine anasema anamshika ili asikufikie. Sasa wewe unapopata sadaka na roho yako ikakwambia kabisa hii sadaka nataka kutoa kanisani. Vile roho wa Mungu alisema tununue viti, na unasema lazima mimi ninunue kiti. Hiyo kiti usipochunga utanunua na mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Lazima ukishasema nitanunua kiti, jikaze kabisa kiwe mbele hicho kiti, sababu si mimi nimekwambia ununue kiti, ni roho yako imekwambia ununue. Sasa kwa vile roho yako imekwambia nunua kiti, ni wewe ung'ang'ane hiyo kitu. Kishatoa unaambia Mungu, nimeng'ang'ana na umeona, ndio hii nimeifikia. Asante kwa kunisaidia, miungu haijanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua tunafurukuta mahali tumebanwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwafundisha nikasema, watu wakisema sijui Yeriko, ati mimi ninaenda kuvunja ukuta wa Yeriko, mimi nasema mimi niko ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa ndio natafuta mwanya wa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unakuta babu, ndugu ya babu yangu ni mchawi, mimi napona kwa uchawi? Si bado uchawi ni damu yetu? Ha, ndugu ya babu ni mganga, mimi nitapona kwa uganga? Si bado uganga uko kwa damu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana wewe ulipozaliwa ulizaliwa kwa wenye dhambi, ili wewe uanze kuomba ili Mungu akuokoe. Na saa ile unaanza kupata ufahamu, ukajua ya kwamba ninafaa kufanya jambo hili, mizimu inakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakaa ukishindwa, mbona nang'ang'ana? Saa ile hujapata pesa, uko na maono mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana? Kabla hujapata pesa uko na maono mazuri, unasema nitanunua hiki kanisani, nitanunua hiki kanisani, nitanunua hiki kanisani. Pesa inapoingia unasahau. Utakuja kukumbuka saa ile pesa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nini inasababisha? Ni hii mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile unapata pesa inakuweka unasahau. Halafu saa ile unafika mahali unakumbuka, unasema ah, na si nilikuwa na pesa, nilifanyia nini hiyo pesa? Unaanza kushindwa chenye ulifanyia hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliotutangulia waliweka agano na mauti, sasa mauti ndiyo inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine akiwa na pesa ipotee, anasema ah, hiyo imechukuliwa na mababu. Bado hiyo imani iko. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu nakuta kuna watu mpaka sasa wanaendelea kuweka agano na mauti bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usijue? Tuseme kwa mfano, utakuta mtu anaapa, nakwambia ukweli, kile nitakufanyia mtoto wangu nilimzika pale. Mtoto ako hai ama ni mauti? Nakwambia ukweli, haki ya Mungu, mzazi wangu nilimzika pale. Ni mauti ama ako hai? Kwa bado wanaendeleza kuapa kwa mauti, sababu waliweka agano na mauti. Halo, hujaisikia mtu anasema haki ya Mungu nakwambia mtoto wangu nilimzika pale, haki ya Mungu nakwambia mamangu nilimzika pale, nakwambia baba yangu nilimzika pale, sababu.